Isaya. Bwana ametupenda na Isaya leo. Kwa hivyo nabii Isaya amekuwa na kibali cha kipekee siku hii ya leo. Isaya 40. Neno letu lapatikana katika kitabu cha Isaya 40 enda 29 30 31. Tumefika hapo. 29 30 31. Kama umefika hapo unasema amen. Inasema hivi: huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. 31. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana, asante kwa ajili ya maandiko haya. Najua Bwana umeatia pumzi na Jehova itasaidia mmoja na wengine pia Bwana. Kwa utukufu wa jina lako nimeomba nikishukuru. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha neno, nguvu mpya zapatikana kwa wanaomngoja Bwana. Haleluya. Kichwa ni kwamba nguvu mpya zapatikana kwa wanaomngoja. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili sijui Mungu amenipatia neno hili kwa sababu gani, lakini anasema kwamba kila andiko liko na pumzi ya uhai, na Bwana anajua kwa nini amenipatia maandiko haya. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ya mwanadamu, Nabii Isaya akatazama maisha ya mwanadamu vile anavyoishi. Haleluya. Na kila mmoja huwa anakutana na changamoto zake, na kila mmoja hapa ako na historia yake, na kila mmoja hapa anajua mahali Mungu amemtoa, ama we mwenyewe unajua mahali Mungu amekutoa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Mungu anajua mahali amekutoa, changamoto hizi ambazo unakutana nazo na ambazo unaziona mbele yako, haleluya, Isaya anatutia moyo asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba wewe unayemwamini Mungu anakuambia hautachoka. Haleluya. Hautachoka wala hautazimia, japo hali zimekuwa vile zimekaa, lakini Biblia inatutia moyo. Isaya nabii mkubwa anatutia moyo, kwa sababu haijalishi tunatembea muda mrefu, haijalishi tunatembea katika mazingira aina gani, Bwana anatutia nguvu, anatuambia kwamba hatutachoka. Piga mwenzako, mwambie usichoke, mwambie usichoke. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. 29. Pastor Dennis, naomba twende na wewe. Haleluya. 29.
29. Huwapa nguvu wazimiao,
Huwapa nguvu wazimiao,
waongezea nguvu yeye, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Huongeza nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Hata vijana watazimia na kuchoka,
Hata vijana watazimia na kuchoka,
na wanaume vijana wataanguka,
na wanaume vijana wataanguka. Hapo hapo hapo.
bali wao
Bwana asifiwe.
Amen.
Isaya alikuwa anatia watu moyo hapa, lakini wacha Bwana atutie nguvu mchana huu wa leo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huwapa nguvu wazimiao.
Oh yes.
Kuzimia ni kubonya baada mke mwana. Huwapa nguvu wazimiao, yani wanaochoka, yani wanaokata tamaa, yani wasioona mbele.
Oh yes.
Ukiangalia mbele unaona giza, lakini Biblia inasema kwamba huwapa nguvu.
Amen.
Si Bwana akupe nguvu mchana wa leo?
Hallelujah.
Si Bwana akusaidie mchana wa leo?
Hallelujah.
Haitajalisha maisha yamekufikia wapi.
Yes.
Maanake kuna wengine hapo wamewekwa kwa ukuta. Wacha kunidanganya. Ile historia umetoka nayo nyumbani, ile umekuwa nayo hii wiki yote, si umezimia ama hujazimia?
Jazimia.
Hata umejikokota kuja kanisani, lakini Bwana ametutia moyo mchana huu wa leo kwamba huwapa nguvu wazimiao.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuzimia hata kwa mawazo, uzimia hata kwa hali ambayo uko nayo. Maanake ukiona ile changamoto unapitia tayari umezimia, yaani unakosa nguvu.
Yes.
Hata wengine wanauliza kwamba ubu niko na Yesu ama on siga, kwani mbona napitia mateso kama haya? Kwani mbona napitia mahangaiko kama haya? Lakini mchana wa leo Bwana ametutia moyo kwamba huwapa nguvu wazimiao.
Yes.
Mpendwa, Bwana atakupa nguvu. Hautachoka kwa safari, hautahangaika kwa maisha ambayo unaishi nayo.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Atakupa nguvu hata kama unazimia, kwamba zimia na kuvuka, lakini hapo hapo kuwa na tumaini kwamba Bwana atakuwa pamoja na wewe.
Yes. Amen.
Bwana atakusaidia katika hiyo hali.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakutia nguvu, maanake amesema kwamba huwapa nguvu.
Yes.
Na Bwana siachilie nguvu kwako, uone mbele. Bwana akusaidie na Bwana akupatie ushindi katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Hata wengine wamezimia kwa ndoa. Haleluya! Lakini Bwana anakuambia kwamba atakupa nguvu, atakupa uwezo, atakupa ushindi.
Yes. Yes. Yes.
Na mahali umefika mwisho, umezimia ukafika mwisho, hapo ndio Mungu atakuja kuinue.
Amina.
Haleluya! Kati inasemaje?
Hallelujah. 30 inasema hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka.
Hata vijana watazimia na kuchoka. Haleluya!
Amen.
Unajua Mungu wetu ni Mungu wa majira.
Ndio.
Haleluya!
Amina.
Mungu wetu ni Mungu wa majira, lakini anasema kwamba atatupatia nguvu, atatusaidia.
Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amina.
Mpendwa, usichoke, usichoke kumtumikia Bwana, usichoke kumtumikia Mungu. Haitajalisha mapito unayoyapitia, haitajalisha majina uliopewa. Hayo majina wacha yakupeleke katika njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi watu wameinuka wakasemaje, wamekupiga ili uzimie, lakini watakukuta uko mbele.
Ndio. Ndio. Yes.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mtu ambaye umejiamini.
Hallelujah.
Wacha kuzimishwa zimishwa na mdomo ya watu, wacha kufikiria wanadamu watakwambiaje.
Oh,
Haleluya! Wacha kuzimia na familia ambayo uko nayo.
yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua jamii inaweza kuwa, haleluya, imekuwa ni chanzo cha kukuweka Cha kukuweka chini, lakini amini Mungu.
Ndio. Yes.
Wanajipanga kukuharibu, lakini Bwana anapanga mpango mzuri juu ya maisha yako.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe. Hatutazimia wapendwa, japo katika barabara tunaenda tukishindwa, lakini hatutashindwa kwa sababu Mungu wetu yuko pamoja nasi.
Amina.
Anasema kwamba 30 hapo 31,
Bali wao wamngojea Bwana
bali wao wamngojeao Bwana
watapata nguvu mpya,
watapata nguvu mpya,
watapanda juu kwa mbawa kama tai,
watapanda
juu kwa mbawa kama tai, kama tai, wakipiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
kama nini? Ehe, wakipiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ni wale wanaomngoja Bwana, ni wale wamngojeao Bwana.
Ndio.
Biblia inasema kwamba watapata nguvu mpya, wataruka kama
Tai.
ahadi kubwa ambayo Mungu ametupa kwa wale wanaomngoja Bwana. Mpendo, unamngoja nani? Hebu ambie mwenzako, wewe unamngoja nani? Haleluya. Muulize unamngoja nani? Hapa Biblia inasema wanaomngoja Bwana.
Yes.
Wale wanaomngoja Bwana watapewa nguvu mpya. Haitajalisha umekuwa katika mateso, haitajalisha umekuwa katika vita vikali, haitajalisha umekuwa katika magonjwa sugu.
Yes. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Japo maisha yamebadilika kwako, lakini heri wanaomngoja Bwana watapewa nguvu mpya, wataruka kama tai, wala hawatazimia.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya!
Hallelujah.
Nataka nikuambie kwamba haijalishi yale unayopitia, Bwana anasema atakupa nguvu mpya, atakupa nguvu mpya, atakupa maombi mapya, atakupa ushindi mpya, atakupa baraka mpya, atakupa kuendelea kupya, atakupa uponyaji mpya, atakupa ushindi mpya, lakini ni kwa wale wanaomngoja Bwana. Haleluya! God's time is always the best. Haleluya! Wakati wa Mungu ni mzuri. Amen. Wale wanaomngoja Bwana. Sijui umemngoja Bwana miaka mingapi, lakini wakati wa Mungu bado haujafika. Endelea kukaza mwendo, wacha kuchoka, bado baraka yako inakungoja. Maanake Mungu akisema amesema, Mungu akikuinua amekuinua.
Ndio.
Anasema tutaruka kama tai.
Ndio.
Wachawi wanapotuona hawatatupata kwa sababu tuko juu, tuko juu, tunaruka kama tai.
Amen.
Watatuona tukipita, wala hatutazimia mioyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutapewa nguvu mpya, wala hatutachoka.
Yes.
Kama umechoka hapa, inua imani yako. Bwana asifiwe. Wacha kuchoka kumngoja Bwana. Nalombia huu mwaka wa 10 bado sijaona mabadiliko. Mungu wa jana na leo ni Mungu wa milele. Akiahidi atafanya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni kwa wale wanaomngoja Bwana. Mpendwa, kama unamngoja Bwana, endelea kusimama, endelea kukaza mwendo. Hata kama umezimia, atakuinua tena. Bwana Yesu asifiwe. Si amesema katika neno lake kwamba tutaruka kama tai? Haleluya. Bwana asifiwe. Natangaza kuanzia leo, wewe ambao ulio hapa utaruka kama tai. Utaruka kama tai.
Yes.
Haleluya. Utaruka kama tai. Wewe unayemngoja Bwana, usisumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakija wakipita ni zamu yao, yako inakuja. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwingine anapoinuliwa ni zamu yake, yako inakuja. Bwana asifiwe. Ni kwa wale wanaomngoja Bwana.
Yake. Kama umngojei Bwana, sijui wewe utakuwa umeenda wapi. Lakini tunaambiwa ni wale wanaomngoja Bwana. Ahadi hii ya Mungu ametupa, watapewa nguvu mpya. Sinatangaza nguvu mpya kwa yeyote anayesikiza mahali hapa. Natangaza kuinuliwa kupya, natangaza maombi mapya, natangaza uponyaji mpya, natangaza kibali cha kipekee katika jina la Yesu. Haleluya! Natangaza kibali cha kipekee. Anasema wamngojeao Bwana hawatazimia. We ambaye unakuja hapa usiku na mchana, usife moyo, usife moyo, kwa sababu kuna baraka yako inakuja. Maana Biblia inasema kwamba wanaomngoja Bwana hawatazimia. Haleluya! Kuna watu wana gharama katika Jumapili hii kufika hapa. Msizimie mioyo. Haleluya! Kuna jambo jipya Bwana analifanya. Kuna kitu kipya Mungu anakitenda. Haleluya! Bwana ako pamoja na wewe. Wanaomngoja Bwana watapewa nguvu mpya, watapiga mbio, hawatazimia. Mpendo, uko hapa, sijui ni kitu gani kimekuchokesha, lakini nakwambia usichoke. Simama, inuka tena na umuone Bwana akiwa upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa wale wanaomngoja Bwana peke yake. Haleluya. Mpendo, ukiwa unamngoja Bwana, mengine wacha yapite, maana kesi yako. Haleluya. Wanaomngoja Bwana, mimi nilimngoja Bwana from 2015, akanena na mimi na nikangoja, nikangoja. Muujiza ulikuja 2023. Kama ni wewe usingesema Mungu hayuko. Ungesema Mungu hayuko. Haleluya. Hata mjini nini nasema? Bwana asifiwe. Ni kumngoja Bwana na kumsikiza Mungu anasemaje. Wacha kusikiza, wacha kubebwa na fahamu za wengine, hazitakupeleka mahali. Wengine watakuambia ili wakuangushe. Haleluya. Bwana asifiwe. Wengine wanakusongeza karibu. Bahati Bukuku akasema kwamba si kila kicheko kinamaanisha furaha, kingine kinakusongeza ili wakupate, lakini hamtapatikana kwa sababu Mungu atawapatia nguvu mpya na mtaruka kama tai. Hata wachawi na waganga hawatawaona. Walidhani watafaulu, lakini watakuona ukipaa kama tawi. Natangaza huduma zipae hapa, natangaza kibali cha maombi hapa, natangaza ushindi wa ajabu hapa, natangaza kitu kipya kizalike katika hiyo boma. Lakini walisema kwamba hakuna chochote kitazalika pale, lakini Nguvu mpya. Jesus. Jesus. Oh my God. Tumetiwa moyo. Tumetiwa moyo na Bwana. Huduma si bure. Si bure unamtumikia Mungu. Si bure unalitia jina lake. Si bure unamtafuta. Oh Yesu. Thank you, Jesus. Thank you. Yesu. Yesu. Asante. Umetupa ahadi Bwana. Umetupa ahadi yako. Umetupa ahadi yako Mungu. Asante. Bwana, utatutia nguvu mpya. Hatutachoka. Japo dunia imetutesa, lakini Bwana hatutachoka kuomba. Hatutachoka kukungojea Yesu. Hatutachoka kukuabudu Bwana. Hatutachoka Bwana kuomba. Asante. Stahili Bwana. Fungua kinywa chako, anza kuomba Bwana. Maanake tunatia nguvu kwa kuomba peke yake. Hatuna msaada mwingine sisi wengine. Yesu. Oh Jesus. Oh. Bwana, umesema hatutazimia mioyo. Oh. Umetuahidi utatupatia nguvu mpya. Asante Bwana, lakini mioyo imejaa machozi. Bwana, shuka ututie nguvu. Shuka Bwana ututie moyo, kwa sababu Bwana amesema utatupia nguvu mpya. Yes, Lord. Nastahili Bwana. Kupata nguvu mpya ni kuendelea na safari ya wokovu. Kupata nguvu mpya ni kutembea na Bwana. Kupata nguvu mpya. Jesus. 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 Bwana ataenda kukuinua japo katika vita vikali, japo katika vita vingi, wapigwa vita kwa kile ambacho kiko ndani yako. Wacha kuzimia moyo, jitie nguvu na uende mbele, kwa sababu ushindi wako uko mbele. Ushindi wako uko kwa Bwana peke yake. Ushindi wako uko kwa Mungu. Simama, piga mbio kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Mungu wako. Asante Yesu. Unastahili Bwana.
Mpya, kwa sababu Bwana ataenda kukuinua. Haitajalisha vita, haitajalisha vita unavyokupiga, haitajalisha vita, haitajalisha wamefanya ukazimia moyo, lakini jioni ya leo ni Mungu. Asante. Oh Yesu. Asante Bwana. Kila mmoja simama kwa miguu yako. Mungu yu mahali hapa ni Mungu wa uwezo. Nasikia moyoni mwangu kuna mtu amekata tamaa hapa. Nasikia katika moyo wangu kuna mtu amevunjika moyo hapa. Kama ni wewe, songa mbele niombe na wewe. Na Bwana ataenda kukuinua, na Bwana ataenda kukutetea, Bwana ataenda kukupigania katika jina la Yesu Kristo. Bwana ni mwaminifu. Yesu anaweza. Nakwambia Bwana atakuinua tena, Bwana atakutetea tena. Wanaongea kwa siri, Bwana ataweka kwa wazi katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa rehema na Mungu wa neema, Mungu wa kibali, Mungu wa ushindi, Mungu wa rehema. My God, wastahili Bwana, wastahili Mungu. Wewe uko peke yako, wewe peke yako Bwana. Nguvu zako ni za ajabu, uweza wako ni wa ajabu. Asante Yesu. Asante Yesu, asante Mfalme, asante. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana. Asante Yesu, wewe ni mwaminifu. Asante Yesu, asante Yesu. Mungu amesema kwamba hawatachoka wamngojeao Bwana, hawatachoka wamngojeao Bwana, hawatazimia mioyo, haitajalisha vita vitainuka. Wanaongoja Bwana husimama, wanaongoja Bwana hawasikii wanadamu wanasemaje. Wanaongoja Bwana hawasikii ni nani wanaongea in their back. Yesu, wanaongoja Bwana, Bwana huwapa nguvu mpya. Asante, asante Bwana. Inueni mikono yenu. Ninajua unayo mahitaji, ninajua moyo wako uko na mahitaji, ninajua moyo wako uko na kiu, ninajua moyo wako unalia kwa yale unayoyapitia. Jesus. Lakini Bwana ametuahidi atatupatia nguvu mpya. Bwana ametuahidi jioni ya leo, mchana huu, kwamba atatupatia nguvu mpya. Si hizo nguvu mpya uzipokee katika jina la Yesu. Pokea hizo nguvu mpya, pokea ushindi mpya, pokea kibali kipya, pokea uponyaji mpya, pokea nguvu mpya. Asante Yesu, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu. Hiyo nguvu, hiyo nguvu ya Bwana, wacha kuzuia nguvu ya Mungu, wacha kuzuia nguvu ya Bwana. Anza kuomba, taja lolote uweponi, taja lolote Tumaini liko, tumaini liko Yesu. Kwa wewe Bwana, kwako kuna tumaini. Bwana msaidie na umtie nguvu, utie moyo Baba, futa machozi, yafute Mungu wa rehema, patia machozi ya furaha, maanake Bwana unaweza. Asante Yesu, wewe ni mwaminifu Baba, nakushukuru Baba, nakushukuru Jehova, uhimidiwe Bwana, utukuzwe milele. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mtumishi wako Mungu wa rehema. Tazama Bwana mapito anayopitia ni kwa ajili ya kile umekiweka ndani yake. Bwana, naomba upenyo, naomba upenyo. Ukuta aliojengewa ninauangusha. Ulivyoangusha ukuta wa Yeriko Baba, ninauangusha mbele yake, ninaangusha huo ukuta, ninauangusha katika jina la Yesu. Atapita na ataruka kama tai. Yes my God, Bwana tenda yaliyo kusudi yako Mfalme. Asante Jehova, ninakutetea ndugu huyu Bwana. Bwana mtetee, Bwana mpiganie, Bwana mwezeshe katika jina la Yesu. Asante Mungu, Bwana unaweza, Baba unaweza, endelea kumtakasa zaidi. Yesu mtakase, achilia nguvu mpya Baba, kila hali Yesu. Asante, unafagia fagia kila jambo Bwana, na chochote Bwana ambacho Bwana anaenda kufanya Mungu, Bwana ingilia kati. Asante Yesu, Bwana asante, wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu. Bwana achilia maombi wa huyu dada. Yes, wanakamata maombi, wanakamata maono, wanachanganya maono. Yesu, kuanzia leo natangaza Bwana ukamsimamishe katika mwanga wako. Bwana mtetee Bwana dada huyu. Bwana, hivyo vita hataweza bila maombi. Mungu msaidie, achilia maombi tena, achilia maombi tena kwake katika jina la Yesu. Bwana asante, wewe Mungu unaweza. Bwana tenda, tenda Yesu. Anauhitaji dada huyu, anauhitaji Mungu nako, naomba ukasimame naye, simama kila vita, jina la Yesu. Toka, achilieni haki yake, achilieni haki yake, achilieni hiyo haki yake, achilieni haki yake, achilieni haki yake kwa jina la Yesu. Pokea haki yako katika jina la Yesu. Bwana asante, wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa mambo makubwa umetendea mtoto huyu. Bwana, nilikwambia wewe ni Mungu wa kufanya operation. Asante kwa sababu Bwana kuna kazi umeanzisha kwa mtoto huyu, na naamini Mungu utatenda, naamini Bwana utafanya. Wewe ni Bwana unaweza. Asante Baba, asante kwa huyu mama, endelea kumpatia Bwana tumaini lako, endelea kumsimamisha Bwana kwa utukufu wa jina lako Bwana. Asante wewe Bwana, nakushukuru. Yes, kila maneno yaliyotamkwa kinyume, kuna maneno yalitamkwa katika anga yako, ninafuta kwa jina la Yesu, ninafuta, nafuta jina la Yesu. Shetani unaweza, una mamlaka katika jina la Yesu. Jehova Bwana unaweza, Mungu unastahili. Asante Bwana kwa ajili ya mama huyu. Wewe Bwana ni mwaminifu, ni mwaminifu Mungu. Hata hili Bwana unaweza, unaweza kwa watoto wake, unaweza kwa kazi ya mikono yake. Hivyo vita vinavyopangwa sirini kwa ajili ya hawa watoto Baba, na nanasua watoto hawa, ninawanasua na damu ya Yesu, ninawanasua kwa damu, nawanasua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninawanasua katika jina la Yesu. Bwana naachilia amani, achilia amani Jehova, katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana. Baba, asante kwa ajili ya mtoto huyu, asante Mwokozi, wastahili Yesu, wastahili Mungu wa rehema, wastahili mfalme wa amani. Asante Bwana kwa ajili ya mtoto huyu. Bwana, naomba ukamtetee na ukampiganie. Asante Yesu, wewe ni Bwana. Baba, nakushukuru Bwana, nakuabudu. Kila roho ya vita shinde katika jina la Yesu. Kila roho ya devil worshiper, kila roho ya devil worshiper katika jina la Yesu, moto nauachilia, naachilia moto katika jina la Yesu. Hawaja kufanya kafara, hakuna mtoto atakafanya kafara kwa jina la Yesu. Wanawinda mtoto hatapatikana. Kila nguvu ya giza, kila roho za madhabahu ya uchawi na uganga kwa jina la Yesu, nayayusha kila roho, nayayusha kila roho, Jina la Yesu. Moto, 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 moto katika jina la Yesu, moto katika jina la Yesu. Naangusha ngome zenu, naangusha ngome zenu, naangusha ngome zenu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila spirit devils, toka, toka kwa jina la Yesu, toka! Nimesema uondoke, ondoka kwa jina la Yesu. Moto, moto, moto katika pango, natuma moto hiyo pango, natuma moto, natuma moto hiyo pango, mahali umezikwa, hilo jina nalitoa moto, moto, hilo jina lake ninalitoa katika jina la Yesu. Hilo pango, hilo jina lake mmeliandika, ninalitoa, ninalitoa, nalitoa, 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 nalitoa. Moto, moto, moto katika jina la Yesu. Shetani umeshindwa, lazima huyu utamwachilia, utamwachilia maanake shindwe shetani, ushindwe shetani, ushindwe shetani. Kama ndoa ni yake itaishi, na kama shindwe, achilia ndoa yake, achilia hii ndoa, achilia hii ndoa, achilia hii ndoa, utaiachilia, utaiachilia, utaiachilia. Hakuna mtu utamaliza hapa, hakuna mtu utamaliza kwa jina la Yesu. Funga kinywa chako kwa jina la Yesu na kunyosha damu ya Yesu, na kunyosha damu ya Yesu, na kunyosha damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, na kunyosha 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 damu ya Yesu, damu inayotakasa, damu inayotakasa, damu inayoosha, damu inayosafisha kwa jina la Yesu. Amwachilie katika jina la Yesu. Utaachilia ndoa, utaachilia mtoto na utaachilia kazi ya mikono yake katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, huo moto hautazima, hautazima, hautazima. Chomeka, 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 ukiona chomeka, teketea, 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 teketea kila madhabahu, miguu hiyo, madhabahu ya giza, madhabahu, madhabahu ya giza, madhabahu ya uchawi na uganga, moto, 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 na kunyosha damu ya Yesu, na kunyosha damu ya Yesu. Tii mamlaka. Ufungue haraka, fungua baraka haraka, fungua haraka, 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 fungua. Fungua bwanake. Mfungue, fungue, fungua ufahamu wa bwanake, ufungue haraka kwa jina la Yesu. Kila malikia wa giza, malikia wa baharini, wewe umeshindwa. Baharini natuma moto, natuma moto baharini, natuma moto baharini, baharini natuma moto, nchi kavu natuma moto, katika ardhi natuma moto. Haya, mwachilieni huyu, mtamwachilia na mfanye haraka, manake muda wenu umeisha. Toka, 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 sarenda ukienda, sarenda ukienda. Haya, achilie, achilie ndoa, iachilie, iachilie kwa jina la Yesu. Achilia, achilia wote. Achilia, ufungue, fungua wote, fungua wote, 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 fungua kwa majina, kwa majina, fungua kwa majina, kwa majina, fungua kwa majina yao, fungua, fungua. Amini, wafunguliwe wote, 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 wote uliokamata, wote uliokamata, wote, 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 wote uliokamata, wote uliokamata, usibakisha yoyote, wameisha, wafungue wote. Utamtoa, utamtoa, utamtoa na kuzunguka na moto, na kuzunguka na moto, na kuzunguka na moto.
Hangaisha kwa jina la Yesu. Tii mamlaka, tii mamlaka. Bwana nakushukuru wewe ni Bwana. Naomba Yesu ukatende, Yesu ukatende mwenyewe. Yesu jitukuze, Yesu jidhihirishe. Giza hilo, devil worshiper, baharini nimetuma moto, baharini nimetuma moto, baharini nimetuma moto, moto, moto. Teketea, teketea. Huyu lazima mtamwachilia, huyu mtamwachilia, huyu mtamwachilia, huyu mtamwachilia. Namtaja kwa jina lake, utamwachilia. Hautafunga maombi, hautafunga maombi. Nimekujua, nimekutambua, nimekutambua wewe. Uondoke ndani yake, ondoka ndani yake, ondoka ndani yake, ondoka ndani yake. Utaondoka, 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 utaondoka. Huyu lazima utamwachilia, huyu lazima umwachilie, huyu lazima umwachilie, huyu lazima utamwachilia. Umemtesa siku nyingi, umehangaisha maisha yake, umetesa maisha yake, umeangamiza maisha yake, lakini leo lazima utamwachilia. Huyu ndio Mungu, huyu ndio Mungu, huyu ndio Mungu. Utamwachilia, utamwachilia. Natuma moto, natuma moto, natuma moto. Utamwachilia. Hata hiyo kazi unafanya, hiyo kazi unaifanya ndani yake, kuanzia leo ni mwisho. Hiyo kazi unaifanya ndani yake, kuanzia leo ni mwisho. Na utatangaza kazi yako unafanya. Hiyo kazi unafanya lazima utaitangaza. Na kunywesha damu ya Yesu, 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 damu yenye mamlaka, damu yenye ukombozi. Jina la Yesu, katika jina la Yesu, hiyo damu itakase maisha yake, itakase maisha yake. Haya maisha yake lazima yatakasike. Nyinyi wachawi na waganga, ma devil worshippers wote wote, timu yenu yote nimeiona. Anzeni kumwachilia, anzeni kutoka moja moja, lazima mtaangamia nyote. Na huyu mtamwachilia, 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 mtamwachilia. Leo hii hakuna kazi atafanya. Nazima kila roho, nazima kila hatua. Nina disconnect every connections, every connections, every connections, every connections. Na disconnect every connections, every connections, every connections. In the name of Jesus, katika jina la Yesu. Haya, mtakung'uta kila kitu mlichokipanda ndani ya mwili wake. Kila kitu utakusanya mwenyewe na utatupa kwa moto na kuamurisha kila chochote kilichopandwa katika mwili wako. Nasema hivi, ukiondoe na utupe kwa moto. Utang'oa mwenyewe, utaking'oa mwenyewe, utang'oa mwenyewe. Huu mwili nauachilia moto, naachilia moto huu mwili wote, moto kuanzia kichwa mpaka nyayo za miguu yake. Moto, moto, mara ya kwanza moto, mara ya pili moto, mara ya tatu moto, mara ya nne moto, mara ya tano moto, mara ya sita moto, mara ya saba moto, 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 moto. Chomeka, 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 virago vyako vyote vichomeke, virago vyako vyote vichomeke. Chomeka, chomeka virago vyako vyote.
Imetosha mateso, imetosha mateso, imetosha mateso, imetosha mateso. Kwa jina la Yesu nakutangazia moto, nakutangazia moto, nakutangazia moto. Hautatoroka moto, hautatoroka moto. Lazima utaungua, utaungua na vitu vyako vyote, lazima viungue.
Hakika linaweza mambo yote.
Hivyo vitu vyako ulivyomconnect navyo, hivyo vitu vyako ulivyomconnect navyo, fungueni hiyo mikono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo irizi mlimpa, hilo irizi mlimpa, hilo irizi mlimpa, hilo irizi mlimpa litawaka moto. Hilo irizi litawaka moto. Hilo irizi kuanzia leo halitafanya kazi. Hilo irizi kuanzia leo halitafanya kazi. Hilo irizi halitafanya kazi. Na liachilia moto, moto, moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakata kila connection, kila pande zote, moto, moto unawaka, moto unawaka. Hakuna yoyote utatoa sadaka, hakuna yoyote utatoa sadaka. Na umsikize vizuri, hakuna yoyote utatoa sadaka hapa, hakuna yoyote utatoa sadaka. Yes, hakuna yoyote utatoa sadaka, hakuna yoyote utatoa sadaka.
Moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka.
Kwa jina la Yesu hakuna sadaka itatoka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu hakuna sadaka itatoka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu hakuna sadaka itatoka. Hakuna sadaka itatoka. Hakuna sadaka itatoka kwa huyu mama. Hakuna mtoto wake utamtoa sadaka katika jina la Yesu. Bwana tenda kazi, jitukuze, jidhihirishe. Bwana jidhihirishe. Bwana, hiyo siri, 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 hiyo siri itabomoka. Hiyo siri itabomoka. Hiyo siri itabomoka. Hiyo siri itabomoka. Hiyo siri, moto, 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 moto. Hautazima moto. Hautazima moto. Hautazima moto. Lazima huyu baba utamwachilia. Lazima utamwachilia. Haya. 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 Haya, toa. Toa kila kitu. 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 Kila kitu toa. Toa kila kitu. Kwa jina la Yesu. Hata mtoto wake mtoe. Toa mtoto wake. Toa mtoto wake mtoe. Kwa jina la Yesu. Mtoe mtoto.
Wewe ni Mungu. Bwana tenda ukajitukuza. Bwana tamani na moyo wake, wacha Bwana ukakutane naye. Asante Yesu, unaweza. Bwana tenda, jitukuze Bwana, jidhihirishe. Bwana haujachelewa bado, najua Bwana utatenda. Asante maanake Bwana umetenda. Bwana kushukuru na kuhimidi na kuinua. Wewe peke yako Bwana ni Mungu, wastahili Jehova. Bwana nakushukuru kwa ajili ya mambo makubwa, endelea kuyatenda zaidi kwa utukufu wa jina lako Bwana. Asante, wewe ni mwaminifu. Asante Bwana Jehova kutenda kazi. Asante Bwana kwa kumpatia dada huyu nguvu. Nakushukuru Bwana, mzidishie tena na tena kwa utukufu wa jina lako Bwana. Asante, wewe ni Mungu unaweza mfalme. Nakushukuru Bwana. Bwana asante kwa ajili ya dada huyu, endelea kumhudumia Yesu, endelea kumtetea Bwana, kumpigania. Asante kwa sababu Jehova utamwezesha. Bwana mbebe mikononi mwako hadi mwisho wa safari Bwana. Jehova, jina lako likatukuke na likainuliwe milele. Asante, wewe ni mwaminifu Bwana, nakushukuru. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya dada huyu. Bwana, chochote kilichozimwa katika maisha yako na kitangazia kikarudi. Bwana mregeshe maombi. Bwana regesha maombi. Bwana Yesu regesha maombi. Yesu alikamata maombi, wakijua kuna mambo Bwana atajifunza, kuna mambo yamefanyika, ni wewe Bwana atatumia. Yes, anga yako Bwana anaitakasa. Bwana anatakasa anga yako. Huo moto hautazima, huu moto hautazima. Tembea nao, ishi nao, kaa nao, miguu hiyo yake moto unapopita. Yes Lord. Bwana asante kwa sababu ya nguvu. Bwana jitukuze, Bwana jidhihirishe, Bwana jitukuze maishani mwake. Wewe ni Mungu, unaweza. Bwana unaweza kutenda tena, Mwokozi. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu. Bwana unastahili. Asante Bwana, wewe ni mwaminifu Bwana, kila udhaifu na unyonge wewe Mungu unaweza. Asante Bwana, naomba ukajitukuze, ukajidhihirishe kwa huyu mama, kila mapito, kila vita Baba naomba kaondoe katika jina la Yesu. Mtakase, takasa maisha yake, takasa mwili wake, takasa mwili wa watoto wake. Asante Bwana, unaweza. Nakushukuru Jehova, nakuhimidi Bwana, wewe ni mwaminifu Bwana. Nitakuachilia uponyaji katika jina la Yesu. Achilia uponyaji, uponyaji Bwana, achilia. Asante Bwana, wewe ni Mungu. Bwana unaweza, achilia uponyaji Mwokozi. Bwana unastahili, peke yako wewe ni Mungu. Bwana naomba ukatende, wafungue Bwana kwa masomo. Bwana tembea ndani yao. Jehova jidhihirishe Bwana, ukajifunue maishani mwao. Asante Mungu, maanake Bwana hakuna jambo usiloliweza. Nakushukuru Bwana, wewe ni mwaminifu. Wasaidie hawa watoto, tembea pamoja na wao Bwana, watetee Mungu, wapiganie. Asante kwa wema wako, asante Bwana kwa fadhili zako. Asema Bwana, acheni watoto wadogo waje kwangu, maanake Bwana ufalme wa mbinguni umefanana na wao. Wacha Bwana ukawatetee watoto hao na Bwana ukawapiganie kwa utukufu wa jina lako Bwana. Asante na kuhimidi na kuinua. Wewe ni Mungu peke yako Bwana, unaweza Bwana, unastahili Jehova. Asante Mtakatifu, maanake Bwana unaweza. Bwana nakushukuru, wewe ni mwaminifu. Endelea kutakasa maisha yake Bwana, endelea kumsaidia katika kila hali Bwana. Hivyo vita, hivyo vita Mungu, huko kuwindwa Baba, hiyo njama.